Huyo mwanamke ambaye hashirikiani na wewe kutengeneza maisha yenu, yeye amekaa pembeni anakuangalia namna ambavyo unapambania maisha, na sio kwamba hana uwezo, ana uwezo, ana pesa, ana kazi, ana biashara, lakini amechagua kuwa mkimya na pesa zake. Hajawahi kutoa chochote ili mjenge maisha kwa pamoja. Hajawahi kutoa mchango wowote wa kimaendeleo katika familia. Yeye unamuona tu yupo, mnalala na kuamka na pesa zake, hujui hata anafanyia nini. Naomba nikwambie kitu kimoja. Huyo mwanamke siku anapokuja kusambaratisha maisha ambayo unayapambania leo hii, hatowaza mara mbili mbili. Sijui kama unanielewa. Mwanamke ambaye hawezi kujitolea kwa namna yoyote kutengeneza maisha yenu kwa pamoja, yeye amekaa amekumbatia pesa zake, hujui anafanyia nini, na unajua ana kazi, unajua ana biashara, unajua ana pesa, lakini hajawahi kutaka kujishirikisha na wewe kwa chochote kile. Mimi nakwambia siku moja huyo mwanamke anapoondoka atahakikisha anasambaratisha kila kitu ambacho wewe umetafuta. Mwanamke mwenye roho ya ubinafsi muogope sana, ambaye hataki wewe na yeye mjenge maisha kwa pamoja, anakuachia maisha wewe upambanie peke yako, muogope. Yaani huyo mwanamke pengine hana hata plani za kuwa kwenye maisha yako kwa muda mrefu. Kwa hiyo anaendelea kujijenga kwa siri pasipo wewe kujua. Anajijenga nyuma ya mgongo wako, wewe hujui. Wewe unatengeneza maisha kwa pamoja, lakini yeye unamuona hatoi pesa zake, hafanyi chochote. Sio kwamba wewe una shida na pesa zake, lakini mwanamke at least aonyeshe nia kwamba tuko pamoja katika haya maisha, hauko peke yako. Lakini mwanamke amechagua kukaa na pesa zake tu peke yake. Kwa vile tu kuna ule msemo wa pesa za mwanamke ni za mwanamke, na yeye anaishi humo. Na unajua anaingiza pesa nyingi tu, lakini anakaa nazo mwenyewe, hujui anafanyia nini, hamjawahi kujadili kuhusu pesa zake. Yeye mnajadili kuhusu vitu vyako, yani vyako vyake, vyake vyake. Mimi nisikudanganye. Huyo mwanamke siku moja ataondoka akiwa amekuachia kilio kikubwa sana kwenye maisha yako, kwa sababu jasho lote ambalo unalipambania leo ukiwa peke yako, mwenzako atahakikisha anasambaratisha lote anapoondoka kwenye maisha yako. Wako baadhi ya wanaume walishuhudia hili. Baadhi ya wanawake wana roho mbaya kuliko unavyofikiria. Yaani yeye anakuachia maisha uyapambanie, na mwisho wa siku anapoondoka anataka umgawie. Kwa vile tu alishakuwa mke wako, sheria inamlinda, atagawiwa tu, haijalishi kama yeye hakutoa chake au alifanya nini. Mwisho wa siku atakutengenezea drama, atakupeleka mahakamani, atasema tuna hiki na hiki na hiki tumechuma mimi na mume wangu na kitagawanwa. Kwa hiyo mwanaume, nyakati za leo hii usije ukamuonea haya mwanamke kumwambia mke wangu kwa nini haujengi maisha na mimi. Sio kwamba unaonyesha udhaifu kwamba unataka pesa zake, hapana. Maisha ya ndoa ni maisha ambayo inatakiwa wote tujitolee, tushirikiane. Kila mtu ajitolee kwa ajili ya kujenga maisha yetu. Kama nina uwezo na mimi niseme mume wangu na mimi mwenzako napata hiki, tutengeneze maisha, tujenge kwa pamoja. Lakini kama nimekaa kimya na pesa zangu, nini ninachotengeneza na pesa zangu kwa siri pasipo wewe mume kujua? Lazima kuna mambo mengine yanaendelea huku nyuma ambayo mimi nayafanya na nina mipango na mikakati yangu ambayo wewe mwanaume pengine huijui. Siku unapokuja kujua unakuwa umechelewa. Kwa hiyo mimi nakwambia mwanaume, kama unaishi na mwanamke ambaye huwa anakuangalia tu, anaona una haso, unapambana, unafanya hivi, hajawahi sema mume wangu tufanye hivi, tufanye hivi. Yeye yuko kimya. Yeye anakusikiliza tu, unafanya hivi, unanunua kiwanja, unalima, unafanya nini. Na ana uwezo hata wa kusema mume wangu hii pesa tununue mbolea, mume wangu hiki tufanye hivi, lakini anakaa kimya. Hawezi hata kukwambia mume wangu na mimi mwenzako nimepata hiki. Unajua kabisa ana kazi, pengine ulimfungulia wewe mwenyewe biashara, pengine unajua ni mwajiriwa, pengine unajua ana pesa zake, lakini yuko kimya. Utalia. Mimi nisikudanganye, utalia. Maisha ya sasa hivi ni maisha ya tofauti mno. Maisha ya sasa hivi katika ndoa, wote tushirikiane katika kujenga future yetu, tutengeneze maendeleo kwenye familia zetu kwa pamoja, kwa sababu kesho na kesho kutwa hata ikitokea mnagawana, na wewe mwanaume uwe na ile ya kujisikia kwamba hapana, hata yeye alichangia kitu fulani, kuliko unaishi na mtu unajua ana kazi, unajua anafanya biashara, unajua ana pesa, lakini anakaaga kimya na pesa zake. Mwisho wa siku anataka kuja kugawana kile ulichokuwa ukikipambania ukiwa mwenyewe. Ni maumivu makubwa mno. Wanaume, mimi nawaambia tu ukweli, hizo zama za pesa ya mwanamke ni mwanamke zilishapita. Sasa hivi hakikisha mwanamke unayeishi naye anaweza kuwa na juhudi za kushirikiana na wewe katika kutengeneza maendeleo kwenye familia yenu. Kama unajua na yeye anajiweza kiuchumi, kuna chochote anachokiingiza, hakikisha mnashirikiana. Isiwe yeye chako chake alafu chake chake.
Haiwezekani, kwa sababu mwisho wa siku yeye atakapoanza kudai kwamba tulichuma hiki na hiki na hiki, kitagawanwa. Kwa hiyo mwanaume, mimi nakwambia tu ukweli, mwanamke ambaye hashirikiani na wewe kwa namna yoyote ile ni mwanamke wa kumhofia, kwa sababu siku anaposema mimi nataka tuachane tugawane kila kitu, hatowaza mara mbili mbili, kwa sababu yeye hilo sio jasho lake. Maisha ya sasa hivi, hakikisha mnaishi kwa kushirikiana kiuchumi. Mwanamke na yeye kama ana chochote asaidie katika familia, sio yeye cha kwake anakaa nacho kimya. Baadhi ya wanaume wanakuja kugundua wake zao walishanunua viwanja, wake zao walishajenga, wake zao wana nyumba za kupangisha, wake zao walishapiga hatua ndefu sana kimaendeleo. Ndipo hao wanawake wanakuja kufanya maamuzi ya kuvunja ndoa, na bado wanataka vile ambavyo mwanaume amevitafuta vigawanwe pasu kwa pasu. Kwa hiyo mimi nakwambia tu ukweli, mwanamke ambaye hashirikiani na wewe, amekaa amekutelekezea maisha, yeye amekaa anaendelea na maisha yake ni kama mgeni ndani ya maisha yenu, muogope. Elewa huyo pengine ni mtu wa kupita, pengine ana mipango yake kichwani mwake, na siku akiona amejipanga na mambo yake yamekaa sawa, anaweza akaamua kuivunja hiyo ndoa, akasambaratisha hayo maendeleo ambayo wewe umekuwa ukiyapigania kwa muda mrefu sana. Sijui kama unanielewa. Huu ni ukweli. Yaani sasa hivi tutoke kwenye hizo zama za pesa ya mwanamke ni pesa ya mwanamke. Hii ya kusema pesa ya mwanamke ni ya mwanamke ibaki huko kwenye vijiwe vya kahawa. Lakini tunapofika kwenye maisha ya ndoa, sisi wawili, mke na mume, lazima kuwe na ushirikiano kati yetu. Kusiwe na ubinafsi. Mtu akianza kuweka chake chake, na wewe mwanaume ukae ukijua kwamba basi cha kwako ndio kinachowindwa. Kwa nini yeye cha kwake anaficha? Kama hayo maisha ni ya kwenu nyote, kwa nini yeye hajitolei? Kwa nini yeye hataki kutoa chochote cha kwake hata kidogo tu kwa ajili ya kujenga hayo maisha yenu? Kwa hiyo wewe hayo maisha unatengeneza kwa ajili yako peke yako? Hapana, hayo maisha mnatengeneza kwa ajili yenu wote wawili, kwa ajili yenu nyinyi na watoto wenu. Lakini kwa nini mwanamke aolewe na wewe kisha kutelekezee maisha, ufanye kazi ya kuyapambania wewe kama wewe? Yeye pesa zake hujui anafanyia nini, pesa zake amezificha, pesa zake hujui zinaenda vipi, matumizi yake yanaenda vipi. Mara nyingine hawa wanawake wanaokuwepo kwenye maisha yenu wanakuwa wamekaa tu pale wamejiegesha, huku wakiwa wanafanya mambo yao kimaendeleo kwa siri ya kujijenga wao kama wao. Mwisho wa siku anakuja kuvunja ndoa baada ya kuona amefika kwenye hatua fulani ya kimaendeleo ambayo anaona sasa hivi mimi naweza nikajitegemea. Kwa hiyo shida itabaki kuwa kwako wewe. Wewe ndio utakayeteseka, wewe ndio utakayeumia, wewe ndio utakayeumizwa, kwa sababu jasho lote ulilolipambania, maendeleo yote uliyoyapata, jasho lote ulilovuja, mwenzako anakuja kulivunja kwa siku moja. Tena hatowaza mara mbili mbili, kwa sababu yeye hana chochote cha kupoteza. Hakikisha mnaishi vizuri kwa ushirikiano, ubinafsi usiwepo kati yenu. Mwanamke yeyote mbinafsi kwa nyakati za leo tulipofikia ni wa kumuogopa, kwa sababu wengi wao wanakaa kwenye ndoa wakiwa wana mipango yao ya siri, huku wakiendelea kujijenga kwa siri. Mwisho wa siku wanaamua kuvunja hizo ndoa. Na wanawake wakifikaga hii hatua wanakuwaga wana roho mbaya sana, hawafikirii mlikotoka, hafikirii kuhusu watoto, hafikirii kuhusu mema yako, hafikirii chochote. Anakugeuka mazima, anataka mgawane kila mlichokichuma. Mimi nawaambia tu kweli, sasa hivi hizi ndoa hizi, wengine kwao zimekuwa kama biashara, wengine kwao zimekuwa kama mitaji, wengine kwao zimekuwa kama sehemu fulani ya kupumzikia. Mtu anakuwa anasubiria kutimiza vitu vyake fulani, ni sehemu ya mtu kuja kujipanga. Baada ya kuona amejipata anaondoka. Na anapoondoka haondoki peke yake, anahakikisha amedestroy ndoto zako zote, Mafanikio yote uliyoyapambania kwa muda mrefu anadestroy, anaondoka akiwa amekuacha mnyonge, anaondoka akiwa amekuacha una maumivu, anaondoka akiwa amekuliza, anaondoka akiwa ameacha historia kubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi nakushauri mwanaume, nyakati za leo, hakikisha mwanamke unayeishi naye mnashirikiana katika kutengeneza maisha kwa pamoja. Maisha ya ndoa ni maisha yenu wote wawili. Maisha ya ndoa hayana mtu mmoja. Sijui kama unanielewa. Sio kwa vile wewe ni mwanaume unatakiwa utoe kila kitu ndio inatakiwa mke wako yeye akae siri na vitu vyake. No, maisha ya ndoa yanajengwa na ushirikiano. Ndio maana yale ni makubaliano, tunakutana watu wawili, tunakubaliana kuanzisha familia. Kwa hiyo tunatakiwa kushirikiana kwenye kila kitu. Mmoja anapoanzisha ubinafsi, maana yake anakuwa na mipango yake nje ya ndoa yenu, anakuwa na fikra zake nje ya ndoa yenu. Kama mimi mke wako siwezi kujitolea kwa ajili ya kujenga familia yetu, maana yake kitu ninachokipata ninatunza kwa ajili ya nani? Hilo swali unapaswa kujiuliza.
Watu wengi wanakuja kushtuka, wake zao wana viwanja, wake zao walishajenga nyumba, wake zao wana nyumba za wapangaji, wake zao wana mashamba, wake zao wana nini, wake zao wamepiga hatua kubwa sana za kimaendeleo. Lakini wewe ulikuwa unajitoa kwenye nafasi ya mume, unajitoa kwenye nafasi ya baba, unajitoa kwenye nafasi ya kiongozi wa familia. Wewe ndo mbeba maono, unapambana kwenye kila nyanja. Kwa hiyo unajikuta mtu umejigawanya huku, umetumika kama baba, umetumika kama mume, umetumika kama mleta maendeleo kwenye familia. Mwenzako amekaa tu anakutazama. Mwisho wa siku anakuacha, unapambana, unapambana, unapambana. Ndio anakwambia mimi na wewe hatuwezi kuendelea. Mimi na wewe tuachane, mimi na wewe hivi na hivi. Au wengine wamekuwa wakiletewa story na watu. Mke wako anamiliki hiki, mke wako anamiliki mashamba, mke wako anamiliki nyumba za kupangisha, mke wako ana nyumba, mke wako ana hiki. Mume akianza kuhoji kwamba mke wangu kwa nini tumefikia hapo, hapo mwanamke anachachamaa, tuachane. Kwa sababu yeye anakuwa anaona kabisa kimaisha mimi najiweza. Nilipofika sasa hivi naweza kujisimamia mwenyewe, sihitaji kuwa na mtu yeyote, sihitaji kuwa na mwanaume. Sijui kama unanielewa. Mwanaume, kitu kisikudanganye ukamwamini mwanamke ambaye hajitolei kujenga maisha yenu. Yaani usije ukajidanganya kabisa ukakaa ukajiambia kabisa eti pesa ya mwanamke ni ya mwanamke tu. Inategemeana. Hivyo vitu walikuwa wanazungumza kwenye pesa ndogo ndogo tu hizi za sisi wanawake. Huwezi ukaniambia leo mke wako anaingiza milioni 2, milioni 3, mke wako anaingiza 800,000, 900,000, akae nazo peke yake miaka 5 atakuwa na shingapi? Miaka 10 atakuwa na shingapi? Miaka 4 atakuwa na shingapi? Nini kitatokea baada ya mwanamke kujitengenezea maendeleo yake ya siri nje ya ndoa yenu? Kwa hiyo mwanamke ambaye hajitolei kujenga maisha na wewe sasa hivi ni wa kufungua macho yako ukamwangalia kwa makini. Pengine huyo mwanamke akawa anguko lako usipokuwa makini, ukajijenga na kujipambania kwa wakati mwingi, halafu yeye akaja kuya destroy maisha yako kwa wakati mmoja. Maendeleo yako yote akayavunja. Kila kitu ulichokuwa umejipambania akaja kukipoteza yeye. Mwanaume, acha kuzubaa. Mwanamke ambaye hajitolei kabisa kujenga maisha yenu sio mwanamke wa kumwamini. Sio mwanamke wa kudumu kwenye maisha yako. Sio mwanamke ambaye ana nia ya dhati ya kuwa kwenye maisha ya ndoa na wewe. Bado yeye moyo wake haujakuchagua wewe hasa. Mwanamke akikuchagua wewe atajitolea, atashirikiana na wewe, hatakuwa mbinafsi, na yeye atajua kwamba maisha haya ya ndoa ni maisha yetu wote, na yeye atawajibika kujenga kwa sababu anajua mnajenga na kutengeneza hayo maisha kwa ajili yenu wote. Anajua mnatengeneza hiyo future kwa ajili yenu wote. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo wewe shauri yako, kaa uendelee kudanganyika na haya maneno, pesa ya mwanamke ni pesa ya mwanamke, mpaka pale huyo mwanamke anapoondoka kwenye maisha yako, halafu akavuruga na maisha yako, halafu akaondoka ameharibu na jasho lako, akaondoka amekuliza, akaondoka amekuumiza. Ulikuwa una nyumba zako, nyumba zako zikauzwa, magari yako yakauzwa, viwanja vyako vikauzwa, mashamba yako yakauzwa, ndio utanielewa. Mwanamke yeyote asiyejitolea kutengeneza maisha na wewe sio mwanamke wa kumwamini. Sio mwanamke mkaaji kwenye maisha yako, sio mwanamke mwenye nia ya dhati ya kuishi na wewe, na ni mtu ambaye ana mipango yake ya siri nyuma ya maisha yako. Ndio maana unamuona anakutazama tu unavyopambana, unafanya hiki, unafanya hiki, unakwama, unafanya hiki, unaanguka, unasimama. Ukiwa peke yako hakusapoti, hafanyi nini. Yeye anakuwa ametulia, ni kama amekaa kwenye nafasi yake ya mke. Anakuacha wewe mume upambane. Mimi nakwambia shauri yako. Usije ukasema mimi sikukwambia. Nakwambia ukweli kabisa, na hivi ni vitu ambavyo wanawake hawatamani kusikia vikisemwa, kwa sababu hakuna ambaye atakubali. Watu wanataka tuishi kwenye zama zile zile za kuambizana kitu cha mwanamke ni cha mwanamke, lakini mwisho wa siku sheria inasema utamgawia mke wako. Kama alikuwepo kwenye maisha yako kipindi unatafuta hivyo vitu, utagawa. Kwa hiyo mimi nakwambia kama we uko tayari ukae ukimwangalia mwenzako amekaa tu siri na pesa zake, anafanya kazi, anafanya biashara, unamuona kabisa ana pesa lakini hatoi, hafanyi chochote kile kujenga maisha yenu, amekaa kimya. Wewe uko tayari kujitolea ili mwisho wa siku yeye ajenge maisha yake, akishamaliza aje adestroy na maisha yako. Kaa hapo uendelee kusema pesa ya mwanamke ni ya mwanamke. Lakini zama tulizofikia, mwanaume, hayo maneno ya pesa ya mwanamke ni ya mwanamke yabaki kuwa vijiweni. Kwenye uhalisia wa maisha msiishi hivyo. Kila mtu ana wajibu wa kujitolea kutengeneza maisha yenu, kujenga maisha yenu, kwa sababu hayo maisha ni kwa ajili yenu wote wawili. Lakini mtu anapokaa kimya, amerelax, amekutelekezea wewe maisha, maana yake ni mtu ambaye ana mipango yake ya siri. Sasa ndio uombe Mungu hiyo mipango isiwe mibaya. Lakini mara nyingi sana mipango huwa inakuwa ni mibaya kama mtu amejiachia, kama mtu yuko huru, kama mtu anafurahia kuwa na wewe kwenye maisha ya ndoa, hawezi kuwa mbinafsi. Yeye mwenyewe atajitolea, mume wangu, hiki na hiki tunafanyeje, na mimi mwenzako mambo yanaenda hivi, mnashirikiana. Ndoa yenye uhai ni ile ambayo wanandoa mnaishi kwa kushirikiana. Lakini hizi ndoa za kuambizana kitu cha fulani ni cha fulani, cha kwangu ndio cha kwetu, sio ndoa. Zimekaa kama biashara. Yale ni makubaliano, muda wowote ule yanaweza kuvunjika, muda wowote ule mtu anaweza akaamua kula faida akaondoka, wewe ndo utakayeumia. Mwisho wa siku mimi nikukumbushe tu mwanaume, hakikisha mnashirikiana na mkeo kujenga maisha yenu. Kama mkeo ana kazi, kama ana biashara, kama ana pesa, hakikisha mnashirikiana. Na kama hizo zinatokana na nyinyi kuwepo kwenye ndoa, ulimfungulia biashara, labda ana kazi, labda ana nini, simaanishi kwamba uombe akupe pesa, lakini hakikisha mke wako ana namna ambavyo na yeye ana mchango fulani. Sio kwamba uchukue pesa yake, no, awe na mchango fulani wa kujitolea katika kutengeneza maendeleo kwenye familia yenu. Sio yeye akae tu hapo amerelax, amekunja nne na kuangalia wewe unahangaika, unaenda huku, unafanya hiki, unafanya kile, mwenzako amekaa tu kimya. Hivi wewe kama mwanaume nini kinakujia akilini unapoona unakaa na mwanamke miaka 3 anafanya kazi, hujui pesa yake, umemfungulia biashara na mwaka, hujui faida yake, hujui hasara yake, hujui chochote? Yani we huwa unawaza kwamba nini kitatokea baada ya hapo. Baadhi ya wanaume mnajikuta mnazubaa mpaka wanawake wanakuja kufikia hatua za kuvunja ndoa, wana destroy mafanikio yenu, maendeleo yenu. Ndio unakuja kujua kwamba huyu mwanamke kumbe hakuwa mjinga, alikaa hapa akiwa anavizia, alikuwa amekaa hapa kwa target maalumu. Unakuja kujua ukiwa umechelewa. Kama unavyoona sasa hivi kampeni za 50-50 zinaendeshwa, hakikisha na kwenye maendeleo iko hivyo, mshirikiane. Maisha sasa hivi sio ya kuaminiana, kila mtu ajitolee. Mwisho wa siku hata kama itatokea mwanamke ataamua kuvunja ndoa, basi ajue kabisa anachogawana kilikuwa kina jasho lake pia. Tofauti na mtu kuamua kukaa na pesa zake akiwa anajijenga kwa siri, ananunua viwanja, anajenga nyumba, anajenga nyumba za wapangaji, ananunua sijui mashamba. Wengine wake zenu mnakuja kujua wanakopesha huko, pesa zinapotelea kwa watu. Ameamua tu kukaa siri, kukushirikisha wewe hataki, eh? Halafu mwisho wa siku anakuja kusema mimi na huyu mwanaume tulikuwa tuna hiki tuna hiki, anataja vya kwako mgawane. Ni maumivu makubwa sana. Kwa hiyo mimi nakwambia mwanaume, huko tokeni kwenye hizo zama. Sasa hivi tumevuka. Sasa hivi tuko kwenye zama za kizazi ambacho tunatakiwa kushirikiana. Maisha ya ndoa ni ya kwetu wote wawili. Mwanamke anayekupenda, mwanamke anayekuthamini, mwanamke anayekujali na mwanamke mwenye uelewa mkubwa na ufahamu mkubwa ambaye anajua maisha ya ndoa ni ya kwetu wote, lazima atawajibika kujitolea kwa ajili ya kutengeneza maisha yenu, kwa sababu anajua ni kwa faida yenu wote wawili, kwa sababu anajua ni kwa faida yako wewe na yeye na pia kwa ajili ya watoto wenu. Lakini kama amekaa tu kimya na unajua ana hela, kaka yangu, mimi nakwambia shauri yako, siku unayokuja kulia utakumbuka kwamba nilishawahi kukwambia hivi. Msiseme mimi sikuambia. Vitu ambavyo ninawaambia ni ukweli mtupu, na baadhi ya watu wamelia kwenye vitu vya namna hii. Umekaa unamwacha mke wako, unasema pesa ya mwanamke ni ya mwanamke, mwisho wa siku mwenzako anavunja ndoa, anaenda mahakamani, mimi na mume wangu tuna hiki tuna hiki tuna kile. Inabidi mgawane vitu vya kwako na vya kwake yeye anabaki navyo, amejijenga peke yake. Kwa hiyo wewe ndo unaingia hasara kwenye hayo mahusiano, wewe ndo unaachiwa maumivu, wewe ndo unabaki na kilio, wewe ndo unabaki na huzuni, wewe unabaki umerudishwa nyuma, inabidi uanze kupambana tena kuinuka, kitu ambacho kinaumiza sana. Kwa mimi niseme mwanaume, shauri yako. Endelea kujidanganya useme mimi pesa ya mwanamke sichukui, pesa ya mwanamke ni ya mwanamke. Siku ambapo utakuja kugundua ni kwa nini huyo mwanamke ajitolei kwa ajili ya kutengeneza maisha yenu, utakuwa upo kwenye maumivu makali na kilio ambacho huwezi kurudisha muda nyuma ukaepusha. Kwa hiyo mimi nakwambia mapema, shirikianeni na wake zenu katika kuleta maendeleo kwenye familia. Swala la kuleta maendeleo kwenye familia sio swala la wewe mwanaume peke yako. Kama naye mwanamke ana uwezo wa kuchangia chochote, hakikisha anashirikiana na wewe. Kama anakaa tu akiwa anakutazama, utalia, nisikudanganye.